Tunaona umependeza na umefika kwa wakati.
Yeah.
Hii ni dabi ya Kariakoo. Hebu tuambie mtazamo wako kuelekea katika dabi ya leo.
Mtazamo wa leo nimekuja kuisapoti timu yangu ya Simba Sports Club, timu yangu pendwa kabisa kutoka moyoni.
Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa kufungwa kwa mabao 5-1, lakini mchezo wa leo umekuwa ni wa tofauti, na pia katika mwamko wa mashabiki wa Simba Sports Club umekuwa ni hafifu zaidi kulingana na mashabiki wa Young Africans. Hii yote inatokana na nini?
Kutokana na nani tu uongozi tu kidogo ambao umeyumba kidogo, lakini naamini kwamba wachezaji wetu ndio wale wale ambao wanaotufanyia vizuri katika nyakati zilizopita, lakini ndio hivyo tena, ndio changamoto tena na ndio mpira huu.
Unaamini nini kitafanyika ndani ya dakika 90 katika mchezo wa leo?
Dakika 90 ndio ambazo zitakazoamua. Mimi siwezi nikaamua chochote kwa kutokana dakika 90 zipo ndio ambazo zitakazoamua mchezo wa leo huu hapa, zaidi ya Simba Sports na Yanga da Afrika. Yeah.
Mashabiki wengi wamekuwa wakisema kwamba Simba si timu ya kuridhisha.
Leo sisi tunahitaji ushindi, yaani wa kishindo.
Wanasema mnataka kwenda kufufukia kwa mtani, ni kweli?
Wasemaje?
Wanasema huenda Simba akafufukia kwa mtani leo kwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa dabi.
Mimi siwezi nikasema hilo jambo kwa kutokana mpira ni mchezo wa miguu na mpira pia ni mchezo wa kimakosa. Unapokosea mwenzio pale pale ndo anapokuadhibu hivyo.
Unatamani Onana leo afanye kitu gani katika dabi kubwa kama hii, ukiwa wewe pacha yake Onana?
Mimi ninachotegemea kwa Onana afunge ili hata nipate nguvu pia, hata mimi pacha yake, mshabiki wake, ndugu yake, mdogo wake, yani ni enjoy yani mtaani kwamba bla zangu kafunga goli hivyo.
Mkiwa kama mashabiki wa Simba leo mmekuja kinyonge, tunategemea labda mtaondoka mkiwa mikono juu.
Hatujaja kinyonge, tunakujaje kinyonge? Sisi hatujaja kinyonge, tumekuja fulu mako dinda stamina yani. Yaani tuko poa hivyo yani.
Unawaambia nini wale wanaosemaga Onana sharobalo? Wewe unasemaje?
Sasa kama Onana ni sharobalo, si anajipenda?
Sogea, sogea.
Usharobalo ni wake, ni wake huo, lakini kwenye mpira si anaonyesha.
Weka hapa. Weka hapa juu.
Hata mimi pia ukaniona mimi sharobaro hapa, lakini ukinikuta kwenye kazi yangu najikuta niko serious hivyo yani.
Huko mtaani watu hawakufananishi na Onana kwa jinsi unavyoonekana hata katika shughuli zako za kawaida.
Mimi hata kama nivae jikoti ninapopita mimi naitwa Onana kwa sababu washanikubali na waandishi wa habari kama nyie mnavyonioji, mnavyonipa support hivyo yani kwamba nazidi kwenda mbali, kwamba watu wanazidi kujua zaidi hivyo yani.
Ushakutana na Onana, unatamani leo kwenye dabi ukutane naye tena?
Mimi Onana mimi kukutana naye ni mimi tu mwenyewe kwamba leo nataka nikamsalimie brother yangu. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu mimi sasa hivi sina kipingamizi chochote cha kuonana na Onana. Mimi muda wowote nitakaotaka naenda onana naye tu ninapotaka mimi mwenyewe hivyo.
Nini sasa unawaambia mashabiki wa Simba wenzio ambao wapo nyumbani hawatamani kuja uwanjani kutokana na jinsi ya hali ambayo sio nzuri klabu?
Hamna mshabiki, usikate tamaa. Mimi mbona mimi nimetoka Tanga? Nimetoka Tanga kuja mpaka huku, nimetumia nauli na hapa nilipo nimepanga gesti nakaa mpaka mpira uishe ndio niondoke. Kwa hiyo wala huwezi ukakatia tamaa kitu chako unachokipenda. Umeambiwa mtoto mkono alionia mtoto haukatwi na bali unaoshwa. Hivyo yani naamini kwamba watakaa sawa tu.
Na nini la kumwambia msemaji wenu Ahmed Ally aliyosema mje mkiwa na roho ngumu?
Mimi tena hapo kwenye hilo swala yani hapo umenigusa kwa sababu Ahmed Ally amemsikia akisema hilo jambo, na mimi pia kwa kutokana mimi pia na mimi ni mshabiki mwenye roho ngumu zaidi. Yaani katika wale mashabiki ambao wana roho ngumu, mimi naona mimi pia mmoja wapo kwa sababu nimevuka wame mpaka kufika huku da. Hivyo yani. Kwa hiyo nimejiamini hivyo yani.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.
Poa poa.